Matatizo ya uchaguzi yatasuluhishwa na matatizo ya kisiasa. Sasa kumetokea kitu ambacho hatukielewi vizuri kwa sababu hatujakishiriki. Natambua nafasi ya kila Mtanzania, awe mwanasiasa na asiye mwanasiasa, wote wana haki katika kujadili mustakabali wa nchi. Lakini haiondoi ukweli kwamba siasa ndio inayoongoza hiyo process. Sasa kongamano la TCD tumeshauriana. Haya maridhiano yanayozungumzwa kupitia TCD, sisi hatukushiriki kuyaandaa. Viongozi wetu walipokwenda kutafuta taarifa za kina na tukapitia yaliyopangwa, tumeangalia vizuri tukasema hapana, sisi hatushiriki kwenye vikao vya TCD kwa sababu hatuioni nia njema ya kutibu kiu ya Watanzania kuhusu neno katiba. Ndugu zangu, hii hapa ndiyo kongamano, ratiba ya kongamano. Yametoka matangazo mbalimbali, mwenyekiti Mbowe ameridhia. Mimi sijaridhia kwenda kwenye vikao vya TCD. Tafuteni kokote ambako mwenyekiti wa Chadema ameridhia kwenda kwenye vikao. Hao wanaosema nimeridhia, sijaridhia. I cannot sell my party, I'm not that cheap. That is Mbowe. Sasa tumeangalia kamati kuu, nia gani iko nyuma ya TCD? Hoja gani zinawakilishwa kwenye kikao cha TCD? Hapa hatuuoni ufumbuzi wa kuipata katiba ya nchi yetu. Tunaona mkakati wa kuahirisha ajenda ya katiba kwa taifa hili. Hatuwezi kuwa sehemu yake. Kwa hiyo sio Mbowe wala sio kiongozi yeyote wa Chadema atashiriki vikao hivyo. Japo nimesema tumekubali tutashiriki katika mazungumzo na vyombo na kila yeyote anayehusika. Lakini kwa mtiririko huo kwa sasa hivi hatutashiriki. Nilikubaliana na Mheshimiwa Rais kwamba tutafanya mazungumzo na tumepanga tarehe nyingine za kuendeleza mazungumzo. Yeye kama mfariji mkuu wa taifa letu ana wajibu katika nchi, aongoze makundi yote yaweze kufikia mwafaka wa kitaifa. Lakini haiwezekani ikawa kwa hila hila, hilo halitakubalika. Kwa tutaendelea kumuengage rais, tutaendelea kuengage makundi mengine yote, tutaendelea kuengage na kushauriana na vyama vingine vya siasa. Lakini focus yetu katika suala la katiba haitabadilika, kwa sababu hili sio takwa la Chadema, hili ni takwa la wananchi. Waheshimiwa viongozi wenzangu na waandishi wa habari na Watanzania wote kwa ujumla, tuko vyama takriban 20 katika nchi yetu. Vyama hivi vinatofautiana na vinatofautiana sana. Vyama hivi vimepitia mapito tofauti, ambacho naweza nikakisema with certainty ni kwamba siamini kuna chama kimepitia mateso tuliyoyapitia Chadema kwa miaka 6 iliyopita. Siamini. Tumezika, tumewatibu wahanga wa mapanga, wahanga wa misumari, wahanga wa umeme, wahanga wa risasi. Wamepotea wapiganaji wenzetu, hatujui walipo mpaka leo. Wako watu wetu wako magerezani, sio Mbowe peke yake. Wako wengi magerezani. Watu wamefukuzwa kazi. Mwanachadema kupata ajira inaonekana kwamba haiwezekani. Tumetengwa, tumekuwa ni second class citizen wa taifa letu. Hawa viongozi mnaoona, ndugu waandishi wa habari walioko mahali hapa, hawa wana ujasiri wa ajabu kwamba hadi leo wamesimama na chama hiki, wamesimama na wananchi. Kosa letu ni nini? Sisi sio magaidi. Kosa letu tunasema kweli inapobidi kusema kweli na kuukataa ubatili wa njia yote katika nchi yetu.
Tumeumizwa sana. Tunakubali maridhiano na mazungumzo ni jambo jema, lakini ili muweze kwenda kwenye mazungumzo kwa kuaminiana, lazima kwanza mjiulize, tunakwenda kuridhiana, tulitalafiana wapi? Hilo swali halijaulizwa na wala haliulizwi. Maridhiano, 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 tulikosania wapi? Wahanga wakubwa wa maumivu hayo ni Chadema. Watu ambao kwanza hata wengine hata kwenye uchaguzi hawapo wala hawajashiriki, hawajajua maana ya kuhukumiwa, hawajajua maana ya kusingiziwa makosa, hawajajua uchungu wa risasi. Anasema hey, turidhiane, turidhiane. Mnaridhiana, tumekosana wapi? Sisi ndio watu ambao tumepitia tabu hizo kuliko wengine wote. Viko vyama vya siasa, mnisamehe, eti viko kwenye baraza la vyama vya siasa vinasema uchaguzi ulikuwa huru na haki. Excuse me. Viko vyama vya siasa vinasema hatuhitaji mikutano ya hadhara. Chama kina katibu na mwenyekiti wanajuana wenyewe, hawawezi kufanya mikutano ya hadhara kwa sababu hawana wa kumhutubia anayewaamini. Ndio vinakaa kwenye baraza la vyama vya siasa na CCM vinaweka mkakati wa maridhiano, sisi ni vyama vya siasa. Excuse me. No. Sasa kwa sababu sisi tumetengwa na tumetengwa kwa muda mrefu, nimemwambia Mheshimiwa Rais, process yoyote ya upatanisho lazima itanguliwe na ukweli. Katika mataifa yaliyopevuka kisiasa wanaita truth and reconciliation, ukweli na upatanishi. Hata wale ndugu zangu wa Kristo na hakika hata kwa Waislamu, hatua ya kwanza katika ibada zetu ni ungamo. Hatujakaa tukaelezana uchaguzi ule ulikuwaje na ni kwa nini ulifanyika hivyo. Tunachokiona CCM wanakula matunda ya kazi ya haramu, alafu wanasema uchaguzi ulikuwa huru na haki, lakini turidhiane. Sasa tumegombania wapi? Tunasema process yoyote ya mazungumzo ili yawe ya uhakika, ya kuaminiana na endelevu, lazima yaanze kwanza kwa kuambiana ukweli. Yaliyofanywa kwa makosa na kwa makusudi na vyombo vya dola tuyazungumze na tukubaliane basi katika mazungumzo hayo kwamba this should never happen again. Never and never again.